And gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Kumbuka tu nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Habari Leo, Uhuru na Mwana Spoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti ya Mwananchi, habari ya kwanza inasema aliyepoteza ndoto yake ya udaktari hadi kuuza mayai. Abdalla Khalid ndugu yetu amepoteza ndoto ya udaktari na kuuza mayai. Na pengine hata huko kwenye mayai anawaza ipo siku moja ataweza hata kuona namna gani anayachunguza mayai kwamba yanatengenezaje vifaranga. Sasa unakuta mayai yenyewe yamechemshwa, hawezi hata kuyapasua, maskini ya Mungu. Tuone namna ya kumsaidia kijana wetu. Yupo hapa ametulia zake na piga mayai apeleke hesabu kwa bosi, lakini alikuwa na ndoto ya udaktari. Watu wengine wakuta na maana ndoto hiya, lakini unapokuja kudondokea umefeli huku, au muda mwingine familia inakulazimisha, unataka usomee nini? Wasibu. Familia yetu sisi nzima ni madaktari, lazima uwe daktari. Unakuta mtu analazimishwa kusomea kitu hata hiyo ni habari ya kwanza katika gazeti la Mwananchi. CCM Chadema na kilio bei ya mafuta. Hii haina chama. Bei ya mafuta haina chama. Yaani wewe ni CCM, wewe ni Chadema, wewe si ni NCCR, wewe ni CUF, bei ya mafuta ni kwa wote. Kwa hiyo inatuhusu kuombea amani ya dunia. Habari ya tatu. Unajuaga watoto nyumbani huwa wanalalamikaga pale, baba niletee TV, baba niletee sijui nini na nini na nini. Sasa uteuzi mtoto wa rais kuwa makamu wake wazua gumzo. Hapa pichani ni rais wa Kameruni Mheshimiwa Paul Biya na mtoto wake Mheshimiwa Francis Biya ambaye ameteuliwa kuwa makamu wa rais. Sasa usikute yeye alikuwa anamwambia baba nataka TV, sasa akasema baba nataka kuwa makamu. Kesho tu mtoto wangu shwa makamu wa rais. Aila Afrika. Trump akoleza moto hofu ya tanda. Trump sasa hivi ana tweet tu saa 2 inaenda kupiga. Nimeahirisha, Mungu amesema nisipige. Trump sasa huoni kwamba mabei ya mafuta Trump unasababisha yanapanda bei ya mafuta na kila kitu sasa hivi kitaanza kupanda bei. Trump muda wote ana tweet, saa ngapi leo? Au nimeonea huruma. Moja kwa moja twende katika gazeti la Nipashe. Tahadhari yatolewa mvua kubwa mikoa minane. Soma ni mkoa gani ulijipange na boti lako. Sasa hizi bosi kwa nimechelewa kazini, akwambia kwani ulisema una hobi ya kuogelea? Mwendo wa kuogelea unabidi ununue yale mananili hivi. Ni hatari sana, ni hatari. Unajua unakaa hivi unaambia wewe hata mwamvuli ndio ulikuwa ungepigwa na radi kwa sababu mwamvuli una rangi rangi. Nakwambia wewe ulisema unadili na mambo ya umeme. Sasa umeme wa radi ulishindwa kuudili nao. Ni hatari sana. Bei mpya za mafuta, vikao vizito vyaitishwa. Sisi mwingilia kati kitoa maangalizo gharama za maisha kupanda na kuathiri ukuaji wa uchumi. Mikakati ya kunusuru nchi yatajwa. Yes, alafu hapa unaona kuna mafuta yanachezewa. Mbona mmeweka mafuta kwenye gazeti wakati sisi tunayatafuta? Nani ameweka mafuta hapa kwenye gazeti? Mbona yanatoka yaishi? Kumbe ni picha. Vikao vizito hapo, tuone namna gani ya kunusuru uchumi wa nchi. Kila kitu sasa hivi hata ambacho kutegemea kinapanda bei. Kibiriti buku utashangaa. Kiuzi buku. Usafiri sio ile kwambia hiyo naitaka kwa buku sasa hivi ni 10,000. Utamfanya nini? Hilo ni gazeti la Nipashe. Moja moja tu gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo nasema TANROADS yaomba polisi waondoe malori kando ya barabara. Kero. Yaani unakuta malori yamepangana, lingine limeachwa hapa mwezi. Unakaa unasema mbona kama barabara kembamba hivi kuna shida gani? Kumbe waungwana wameacha lilori hapo limeshakufa au na mamizigo yake wamegeuza kuwa ni parking. Mbona sasa mmetuma polisi? Mkiambia tu madereva waondoe wenyewe. Mmetumia nguvu. Katika ukurasa wa pili anasema binadamu chanzo asilimia 96 ajali barabarani 2025. Mimi nilijua labda nanilio kunguru, kumbe ni binadamu ndo chanzo. Asilimia 96 binadamu ndo wamesababisha ajali. Ulevi, low wages, forced labor, land alienation, unskilled labor, muda wa kuvuka barabara baada ya kuangalia kulia na kushoto. Na siku hizi ukiwa unavuka unaangalia juu na chini pia. Na kuna boda boda zinapaa. Utafanyaje sasa?
Yes. Kwa hiyo hilo ni gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Habari kuna habari nyingine inasema hapa, bidhaa feki za bilioni 4 za naswa da zimo konyagi chupa 4,080. Bidhaa feki za bilioni 4 zimenaswa da. Konyagi. Naambia nipe konyagi, nauzwa buku chupa nzima. Ah, nipe hiyo, mbona bei rahisi. Kumbe unaenda kuzalisha makansa. Yaani ile unapiga nyagi alafu kizibo kimoja tu umeshalewa ukumbuki kwako, kumbe feki. Baada hapo maini na figo yanakudai hapo. Nimetoka pale kuna pombe ukigusa kidogo tu nalewa. Kumbe haijathibitishwa. Feki. Asante sana serikali kukamata bidhaa hizi feki. Na usiniulize walijuaje ni feki. Kuna taratibu wanatumiaga, pengine ni kuonja. Mimi sijua hivi bidhaa ni feki. Tumeonja tumegundua inaelewesha. Hiyo ni njia yangu hapo ningeitumia. Moja kwa moja twende katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru anasema vaa helmet, ubongo hauna spare. Dr. Rahma katika ukurasa wa 5 anasema vaa helmet, ubongo hauna spare. Ukikatika mkono wanakuwekea bandia, ukikatika mguu wanakuwekea bandia. Hii sio kutoa figo moja unawekewa ya mtu mwingine anakuchangia. Ubongo sio kuna mtu anachangia ubongo. Na hili hata hitaji bodaboda hili. Sasa hili ingebandikwa kwenye barabara. Vaa helmet, ubongo hauna spare. Kwisha, wala usihangaike na mtu. Mwambie tu ubongo hauna spare, ubongo hauna spare. Ungeona kila mtu angevaa helmet. Ibandikwe hii kwenye naniliu mabarabara huko. Vaa helmet, ubongo hauna spare. Nyuma ya magari vaa helmet, ubongo hauna spare. Hivyo hivyo. Unakaa hapo unakufa afu unaanza kulalamika wameniua. Ah, kumbe unaenda kulalamikia mbinguni. Hatari sana. Wazanzibari wataja alama alizoacha hayati Karume. Tunamuzidi kumwenzi, siku ya jana ilikuwa ni Karume Day, lakini pia viongozi waanika sifa kemkem za hayati Karume. Mheshimiwa Dr. Mwinyi aongoza maelfu kumkumbuka na Mheshimiwa Rais Samia na viongozi mbalimbali wahudhuria. Tunamshukuru sana kwa mengi makubwa ambayo amefanya kwa ajili ya nchi yetu. Tutaendelea kusherekea na kufanya kumbukizi hizi kwa vizazi hata vizazi. Moja kwa moja sasa tuende katika gazeti la michezo na burudani. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Damaro atikisa tena. Simba anasema tukubali tunaenda tena upya. Lakini sasa Simba baada ya TRA kumnyuka Singida Big Star itakutana na Simba Alhamisi Aprili 9 saa 10 jioni Sheikh Amri Abeid Arusha, kinaenda kuumana pale. Lakini pia leo tena lakini siku ya jana kabla ya leo ilikuwa ni mechi kati ya Real Madrid na Bayern. Na Real Madrid amechezea goli 2-1, lakini pale Arsenal wamemkunguta mtu goli 1 nyumbani kwake. Hiyo ni katika UEFA Champions League. Lakini leo tena ni Barcelona na Atletico Madrid, Madrid eti Madrid PSG na Liverpool, zote ikiwa ni saa 4 usiku. Ni usiku ambao hutopokea simu ya mpenzi wako kwa ajili una vitu vya muhimu vya kufanya. Tafanyaje sasa? Lakini tugeukie habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Pamba Yanga vita ligi kuu. Kama kawaida Pamba hawa ni wa kuangalia kazi ya Simba. Tafanyaje sasa? Pamba wavalisheni Simba jezi mpya, Yanga jezi mpya. Tafanyaje sasa? Lakini habari za michezo katika gazeti la Habari Leo, Yanga Pamba jiji hapa toshi. Ni maandalizi yakiwa yanaendelea katika ligi kuu NBC katika mwaka huu, na tutaona itakuwaje. Je, nani wa kumvisha paka kengele? Lakini tumalizane na habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Damaro kuipeleka Simba FIFA. Simba wamegoma, wanasema rufaa imeitupa, sisi tunaenda nayo FIFA, tunaenda nayo kasi. Lakini pia habari ya mwisho inasema tiketi ya nusu UEFA inasakwa. Tutaona leo kati ya PSG pamoja na Liverpool, lakini Barcelona na Atletico Madrid saa 4 usiku. Hii ni Pepa Toku, na kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, na nyuma ya kamera yupo Sadi.